Ndugu zangu waandishi wa habari, nipende kutoa taarifa kwa umma kwa operation ambazo tumekuwa tukizifanya Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe, ambapo Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limeendelea na operation mbalimbali zenye tija katika maeneo mbalimbali, na leo katika mji wetu wa Tunduma operation imeendelea na wamekamatwa watuhumiwa wanne kwa kosa la kwanza kuingiza vipodozi vilivyopigwa marufuku nchini na vyenye viambata vya sumu. Lakini pia wamekamatwa watuhumiwa wengine wawili kwa kufanya udanganyifu kwa uuzaji wa mbolea yenye ruzuku mkoani kwetu. Kwa kirefu ni kama ifuatavyo. Katika misako hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linamshikilia dereva wa lori tenka mafuta aitwaye Jackson Wilson Kashebo mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam, akiendesha gari lenye namba za usajili T 747 DDE na tela namba T 330 CJJX aina ya Fuel Tank mali ya kampuni ya Kisma Transport Company, pamoja na msaidizi wake yaani Utingo kwa jina William Filkson Sichone mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa mtaa wa Chapwa, wilaya ya Momba, kwa tuhuma ya kusafirisha vipodozi vyenye viambata vya sumu aina mbalimbali boksi jumla 201. Watuhumiwa hao wamekamatwa leo tarehe 28 2024 majira ya saa 11 alfajiri asubuhi huko mtaa wa Keseria, kata ya Chapwa, wilaya ya Momba, baada ya jeshi la polisi kupata taarifa kutoka kwa wananchi na wasiri wetu, siri ambazo ziliweza kuzaa matunda kwa kuwekwa mtego uliofanikisha kuwatia mbaroni watuhumiwa hao wawili wakiwa wamepakia na kusafirisha vipodozi vyenye viambata vya sumu boksi hizo 201 vikitokea nchi ya jirani ya Kongo na kuingiza nchini kwetu. Vipodozi vilivyokamatwa kama ambavyo mnaviona hapa, kuna Extra Clear box 30, Better Salt Tube box 14, Purple Cream box 64, Snail White box 16, Plate White box 8, Extra Clear Lemon box 27, Bronze Tone box 8, Clear Therapy box 14, Perfect White box 6, Coco Pop Water box 12 na Esafam Movet PC pieces zilizo kwenye box 230, lakini na Efasama Lemovate PC 160. Aidha, katika mwendelezo wa operesheni hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe kishirikiana na wataalamu kutoka TFRA na wataalamu kutoka halmashauri ya mji wa Tunduma, wengine mnaona hapa nyuma yangu, limewakamata watuhumiwa wawili ambao ni Goso Sadiki Musa mwenye umri wa miaka 32 na mwanamke Priska Filipo Shembe umri wa miaka 37, wote wakazi wa Sogea Tunduma, wakiwa na mifuko 125 iliyofungashwa bila kibali, lakini pia kuuza mbolea nje ya bei elekezi na kufanya udanganyifu wa kuuza mbolea ya DAP Plus ya kampuni ya Minjingu iliyofungashwa kwenye mifuko ya DAP yani DAP kampuni ya Falcon ETG. Pia watuhumiwa walikamatwa na mashine ya kushonea mifuko hiyo ambayo tutaiona baadaye iitwayo Portable Bag Sealing Machine pamoja na mifuko tupu 153 ya kampuni mbili tofauti ambazo nimezitaja hapo juu. Na tukio hili pia limetokea leo Desemba 28 mwaka huu 2024 majira ya saa 2 asubuhi huko katika mtaa wa Unyamwanga, kata ya Tunduma, wilaya yetu ya Momba. Watuhumiwa wote wanne wa makosa haya mawili watafikishwa mahakamani pindi upelelezi utakapokuwa umekamilika. Nipende kutoa wito kwa jamii kuachana na biashara za magendo au biashara haramu, usafirishaji na uingizaji wa bidhaa zilizopigwa marufuku nchini, kwani zinasababisha madhara kiafya Kwa watumiaji. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Songwe litaendelea na kuhakikishia wananchi kuwa lipo makini imara katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao unaendelea kuimarishwa katika mkoa wetu wa Songwe.